Likunguruma porini, nyasi zote zinalala na wanyama wengine wote. Ila tulichofanyiwa leo
Wa nyika sasa, mbona leo nyika haujafika Mikumi?
ya haijafika Mikumi kwa sababu usafiri tunahitaji kupanda umewekwa kwa watu binafsi. Yaani kuna watu wamechaguliwa ndio wakwenda kuzindua zile hamasa za Simba kule Morogoro. Sio wote watu wa Simba. Huwezi kusema Simba nguvu moja alafu mtu anakuja hapa anagawa tiketi kwa mafungu. Mtu kalala nyumbani, mtu kafika hapa saa 7 anasubiria yule nyumbani ndio apewe tiketi. Ile masuala ya kizamani ile ya utumwa. Utumwa mambo leo imerudi. Unaponiambia ubaya ubwela sio kwetu sisi, ile kauli inataka itumike kwa watu wengine. Lakini leo ubaya ubwela umetumika kwetu. Yaani Mzaramo. Neno ubaya ubwela maana yake udugu umala. Ubaya ubwela maana yake undugu umeisha. Sasa leo inaonekana undugu wa Simba hapa hata umeisha. Na ubaya umerudi. Ubaya ubwela maana yake undugu umeisha. Ndio naenda kwenye neno la mwisho ambalo sasa hivi mpaka wazungu wanatamka.
Ukiisha na mnaenda kwenye matukio makubwa ya Simba Day, leo mnazindua jezi na kuwaje?
Undugu umeisha kwa siku ya leo. Kuna watu wameteuliwa kwenda kuzindua hamasa, lakini wakawa wakijua viongozi wa klabu ya Simba. Wanachokifanya sio kitu cha uweledi. Ukisema Simba nguvu moja, na sasa hivi tunarudisha umoja, tunatembea kwenye matawi kote. Mimi nikiwa miongoni kwenye kurudisha umoja kwenye matawi yetu huko mtaani, sababu mimi kiongozi wa tawi. Sawa, utaratibu sio upenda, sababu Chiko mimi nakuja hapa kaweka watu foleni saa 10 kamili. Wameiwa tiketi. Anagawa kwa makundi watu ambao wa vikundi vya hamasa. Vikundi vya hamasa vina viongozi wao.
Ilifika tangu saa 10.
Mimi nimefika hapa saa 9, saa 10 ndio tunaweka foleni, Chiko anafika hapa na keni foleni. Tunaweka foleni, anasema wale wenye vikundi vya hamasa, alafu anagawa tiketi moja moja. Wewe unawajua kama wote ndio wao wenye vikundi vya hamasa. Manake zile tiketi wanagaiana mtoto wa mjomba na shangazi. Sasa ile sio Simba nguvu moja. Ule ni utaratibu wa kishamba. Mimi nilikuwa hapa juzi kwenye press. MDR semaji la dunia anasema watakaye wahi ndio wao wapewe tiketi. Sio watu waandikwe majina. Ule utaratibu wa kuzungumza. Sawa? Ila wao kwa sababu wana watoto wao wa mjomba nyumbani, wameatizana nyumbani huko. Sawa? Huwezi kuniambia kwamba wale wanaogawa tiketi ndio Simba, sisi sio Simba. Kasema kabisa mimi hanijui Chiko. Wewe mimi hujui kama Simba kule ni shamba ananiambia mimi simjui.
Mfalme wa nyika,
Mfalme wa nyika afa anasema hanijui. Mimi mwanachama Chiko niko kwenye ujumbe wa bodi.
na unapiga kampeni za matawi
Napiga kampeni za matawi kila siku na nafuatiliwa na media nyingi kwa sababu ya Simba kurudisha kwa kitu kimoja. Kumbe tunasema tumeondoa wachezaji maduka, kumbe kuna vigenge vya wauni bado vipo Simba. Naomba viongozi watuondolee hawa watu. Kama wanataka kupata maslahi kupitia Simba, kina Chiko watuendelee tena, usimtake hata kumuona huko. Wakirudi tu kesho tujue kabisa Chiko hayupo kwenye kitengo chochote cha Simba Sports. Aondoke. Kwa sababu kwanza ana kauli za kishujaa. Kama una kauli za kishujaa tunaongea na bado ajabu. Hii Simba nguvu moja. Sasa tunatengeneza umoja, tunaumiza nguvu, tunaumiza kichwa. Watu wanakuja hapa alfajiri, unamsubiri mtu yuko nyumbani, ndio mpe tiketi. Wapi na wapi? Ule sio taratibu wa Simba. Huku ni kuiharibu Simba, kuitoa kwenye leli. Kwa tunawaomba viongozi wasizalishe brand ya Simba. Ingekuwa wenzetu hapa sasa hivi vioo vyote wamevunja hapo ndani. Waskari sasa hivi wote magwanda yao yashachanika. Lakini kwa sababu sio wakarimu, tumejua matatizo ya kibinadamu yametokea, never, haina shida. Tutaangaliana wakati unaokuja. Na naamini tarehe 27 tutakuwa Mwembe Yanga. Mwembe Yanga ndio kwetu. Na MDR analeta jambo kwetu. Wana Simba tunamuomba. Ile Chiko tunataka kumuona hata pale akanyaga. Asije. Sasa hivi watu wanakodi mabasi kuonyesha watu hela wanazo wanaenda Morogoro. Sisi tumezoea bure. Wao wamewekewa buku tu wameshindwa kujaza uwanja. Sasa isiende kuharibu brand ya Simba. Mimi naamini Dego alikuwa anaweza kukodi treni nzima. Yote ile. Kwa shilingi ngapi ile? Ananunulia mchezaji bilioni 2. Hapo treni inafika bilioni 2 kwa Morogoro. Pasipo hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu vigongo vya wauni vinataka kumharibia tajiri. Sawa? Vimekaa pale kupata maslahi ndani ya Simba. Kwa hiyo nawaomba tumeondoa maduka ya wachezaji na wao wenyewe wajitathmini. Maana unapomuonyesha mtu kidole kimoja, ukionyesha mtu kidole vinne vyote vinarudi kwako.
duka la viongozi.
Kwa hiyo na wao watakuwa wajiangalie huko kuna vigenge vya wauni vipo kwa ajili ya kujipatia maslahi. Hapa tiketi leo wameuza. Wasitudanganye kwamba watu wanajaia watu wa hamasa. Mimi navijua vikundi vya hamasa, havifiki hata vitano hapa. Sawa, wanafika 200 vikundi vya hamasa. Na kati kwenye ngoma kwa tano na watu wao kizidi 20 20. Leo tuache sisi tumefika saa 8 hapa, unawapa watu waeleweke. Sawa? Kwa hiyo kitu hatukitaki kukiona tena ndani ya Simba. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu wakae na hizo vigenge vya wauni wamalize tofauti. Tuelekee kwenye Simba leo vizuri. Simba nguvu moja.